Anasema muulizaji ya kwamba naomba unifundishe katika elimu, kwa nini mtu akila nyama ya ngamia ni lazima atie udhu? Aljawab, almas'ala waqa'a fiha khilafun baina ahli alilm. Jawabu ni kwamba swala hili lina ikhtilafu baina ya maulama. Ziko baadhi ya hadithi zimekuja ndani yake kwamba man akala lahma jazurin falyatawadda, aliyekula au atakayekula nyama ya ngamia basi na atie udhu. Lakini juu ya hayo pana ikhtilafu katika munasaba wa hadithi hiyo, kwa nini palisemwa hivyo, na pia kuna hukumu gani ya kufanya hivyo. Wako maulama wanaona kwamba hadithi munasaba wake ulikuwa ni kwamba nyama ya ngamia ilikuwa inafanya kama aina ya harufu kiasi ambacho inakarahika kwa watu waliokuwa karibu kupata harufu ile. Kwa hivyo akaamrishwa apige mswaki mtu yule na atie udhu au atie udhu kuondosha ile athari ya harufu ya nyama ya ngamia. Na kuna kauli kwamba ilikuwa ile ni hikma kwamba yule mtu alikuwa amehuduthi, ametokwa na hadath, kwa hivyo akaamrishwa akatie udhu upya tena. Na ziko kauli kwamba hadithi hiyo ilikuwa ni zamani inafanyiwa hukumu au inafanyiwa kazi hukumu yake. Baada ya hapo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam tena haamrishi kutia udhu kwa aliyekula nyama ngamia, wala alikuwa hatii udhu yeye. Na imepokea vile vile kwamba alikula Mtume sallallahu alaihi wasallam nyama ya mbuzi, nyama ya ngamia, na hakurejea tena kutia udhu. Na hadithi za Bibi Aisha na wengine wa masahaba mbalimbali wamepokea hadithi ya kwamba kana akhira al-amrayni min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama tarku al-wudhu'i mimma massatuhu an-nar, kwamba lilikuwa jambo la mwisho kabisa katika maisha ya uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikuwa ameacha kutia udhu tena baada ya kula kitu ambacho kimeguswa na moto, kama kimepikwa. Kwa hivyo ilikuwa hamrishi tena baada ya hapo. Kwa maana hiyo ikaonesha hadithi hiyo na kitendo hicho kwamba ilikuwa hukumu hiyo imefutwa baada ya kuwa ilikuwa zamani inafanyiwa kazi. Na sahihi katika fatwa zaidi pia ni kwamba hakuna ulazima wa kutia udhu ikiwa mtu amekula kitu cha halali, sawasawa nyama ya ngamia, nyama ya ng'ombe au mbuzi, kuku na vinginevyo katika aina za vyakula ambavyo ni vya halali. La yalzamu i'adata alwudhu'i, hailazimiki kutia udhu wala hakuna ulazima huo kabisa, mithali chakula cha halali. Na pia katika hadithi bi Aisha anasema katika hadithi ya kwamba la wudhu'a min ta'amin ahalla Allahu aklahu, kwamba hakuna ulazima wa udhu kutokana na chakula ambacho amekihalalisha Mwenyezi Mungu kukila chakula hicho. Na hivyo ndivyo katika kauli sahihi masahaba wengi wakiwemo pia Jabir bin Abdullah al-Ansari na wengineo katika masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Kwa hivyo hakuna ulazima, hiyo ni hukumu ilikuwa kisha ikawa haipo tena. Wallahu ta'ala alam.